Naam, ninakujia mubashara kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na leo hii nimeweza kukuandalia mahojiano mubashara na msanii tajika kutoka kaunti ya Taita Taveta ambaye ameteka anga kwa muda mrefu sana, na utaweza kuyajua bayana. Je, yeye ni nani? Anatokea wapi? Anazifanyaje kazi zake za usanii? Moja kwa moja sina budi bali kuweza kutangamana naye mubashara. Wajua nasemaga siku zote haina haja niandike na mate ili hali wino upo. Karibu hapa utuelezee, je, wajua nimekuona na nimeona kazi yako na nimependa kazi yako.
Kabisa.
Karibu sana, tuelezee jina, wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Isaac Kinyua.
Ndio
Jina la usanii ni Dr. Wiremesh, Mr. Kushorodoka. Ni kijana ambaye
tunashorodoka shorodoka kwa staili kama hiyo, shorodoka.
ni kushorodoka. Ni kushorodoka. Yeah, mimi ni mzaliwa wa Maweni hapa Voi.
Ehe, ndio ndio ndio.
Nimesomea Mwanyambo Primary. High school nikasomea Munda High.
Munda Munda,
Yeah, so mimi ni mkazi wa Taita Taveta, kuzaliwa, kukua
kila kitu ni jimbo la Taita Taveta.
huko ndo nyumbani. Yeah.
Unajua jina yako ya kitambulisho naijua mara ya kwanza leo.
Watu wengi hawajaijua hiyo jina.
Watu wengi hawajaijua eh?
Yeah, because brand nimeitengeneza kwamba ni Wiremesh. Watu wote paka kazini, nyumbani, paka wazazi wananiita Wiremesh.
Wiremesh.
Yaani kila mtu.
Kabla hatujaenda mbali, hebu tuelezee tu jina Wiremesh. Mbona Wiremesh?
Nilichagua Wiremesh ni jina ambalo Wiremesh ni chombo ambacho kinajulikana kila mahali na kinatumika kila mahali.
Mm.
Ushaona? So ndo nikasema Wiremesh. Wiremesh unatumia kwa choo, Wiremesh unatumia kuchomea nyama, Wiremesh unakorogea slab kama ni gorofa, unatumia Wiremesh.
Mm.
Wiremesh ni kitu ambacho kiko durability, kiko strong, kinakaa muda mrefu.
Mm.
Na ndio imeweza kunipatia kulingana na jina yangu na nilipoanza talanta yangu nimeweza kustahimili mawimbi mazito sana katika hii tasnia ya talanta huku Taita Taveta.
Ndio, ndio. Ndio, na hii jina Wiremesh ulianza kuitumia mwaka gani haswa?
Mwaka tulianza nakumbuka 20 ngapi? 2016.
Mm.
2016 ndio nilianza kutumia jina Wiremesh rasmi. Kabla ya kuwa Wiremesh nilikuwa Aizo de la Cruz.
Aizo de la Cruz.
Nilikuwa na rap.
Hebu turapie kidogo.
Wanabonga mob, wanabonga bonga mob, wanabonga mob, wanabonga bonga mob. Boss, pause, wacha kelele ni zamu yangu. Sipendi beef, jua inipi shibe.
Leta tano. Kumbe ulikuwa umebobea. Na hii jina ulitungwa na mtu ama ulijitunga?
Hii jina ilianzia pale social hall ya vijana.
Mm. Yeah.
Kabla Dan Mwanzo hajajengwa kulikuwa na ile hall ya vijana pale education nyuma hapo.
Mm. Nyuma.
So tulikuwa tuna group ambayo nilikuwa kwa group ambayo ilikuwa inaitwa Wafuasi Theatre Group. So katika zile harakati pale pale nini nikakuta mimi ni siku zote za auditions huwa nakaa kwa waya. Ile waya ile. So hapo director akakuwa akiniita, wewe jamaa wa waya, wewe jamaa wa waya.
Jamaa waya.
Mpaka ikashika lile jina kabisa likawa Wiremesh. Watu wengi husikia Wiremesh Murume, wanadhani mimi Meru.
Yeah.
Mimi si Meru. Wiremesh Murume ilikuja nilikuwa naongea na accent ya Kimeru. Zile filamu za Wafuasi Theatre Group.
Ndio.
Kuna wengine tuliact na Likobe, alikuwa na act kama Mkamba, Papa alikuwa na act kama Mluya, mimi nilikuwa na act kama Meru.
Mm. Mm.
Movie yenyewe ilikuwa inaitwa Sokomoko, ndio hapo jina Wiremesh Murume ikatokea. Yeah.
Murume toka Meru.
Yeah.
Ndio ndio. Kwa hivyo tuseme hiyo ndio safari yako, ni ikiwa inaanza ya usanii.
Yeah. Kabisa ndugu yangu.
Na ulipomaliza shule, ni kitu gani ambacho ulikuwa unajihusisha nacho?
Nilipomaliza shule msingi ama shule sekondari?
Sekondari.
Nilipomaliza form 4 mimi nilikuwa nazungusha lines. Bro, wajua kuzaliwa Maweni tayari mnajua ile picha naona kitu.
Mm. Wanasema ni mtaa wa mabanda.
Yeah, ghetto.
Ghetto.
So nilipomaliza form 4 mamangu alijaribu sana, ka make sure ameuza tomato, akauza vitu mingi, akang'ang'ana mpaka nikamaliza shule.
Mm.
Nilipomaliza shule nikasema mimi siwezi kaa nyumbani. Nilipomaliza tu hivi kuna kazini yangu pale mjini Voi alikuwa na duka la CD.
Mm.
Hizi ma CD, kaseti. Wakati huo hata ni kaseti kwanza.
Kaseti.
Kaseti alafu ndio CD zikakuwa zinatokea. So tulikuwa tunafanya zile burning, tuna burn zile kaseti za nyimbo, za movie.
Mm.
Ndo nikaanza hapo kukaa kwenye duka, nikaanza kufanya hiyo biashara ya CD. Halafu baadaye nikajihusisha na ile Safaricom wakileta zile Group Africa. Zile magari zilikuwa zinauzwa kitambo Group Africa.
Mm.
Unatangaza pale nini unapata zawadi.
Nikabahatika nikaitwa wale wenye talent, nikaenda.
Mm.
Kwenda pale nikapiga, nikashika mic kama MC. Kushika kama MC wakafurahia sana.
Mm. Mm.
Wakaniita kama BA, brand ambassador wa kuzungusha lines za Safaricom.
Mm.
Na ndo hapo nikaingia, nikakuwa nazungusha lines. Nimezungusha lines bro, usione watu.
Hapa town.
Unafuata mtu anakwambia, "Mimi nina simu bro, unaona sina line."
Mm. Nakuja na simu bila line.
Mshino, sasa umezunguka, umepigwa na jua ndugu yangu.
Shida utamwambiaje? Najua la Voi.
Umepigwa na jua, tumeenda Taveta, tumeenda Loitoktok, tumeenda Makina, tumeenda Maungu.
Ai. Ndio, ndio.
Unazungusha lines, mtu anakwambia, hizo lines bana, mimi niko na line, unaona sina line. So tumekapitia.
Maisha ni safari.
Lakini hayo maisha ndio hufanya mtu akawa strong. Yeah.
Mm. Na kwa hivyo baada ya kuuza line ndio ukaendelea, ulienda college ukajihusisha na usanii ama?
Yeah, nilipoenda college nimesoma Thika Technical ambayo iko Thika pale.
Eh. Mhm.
Nilipoenda pale kwanza, ile accent yangu ya Kiswahili ilinipatia advantage sana.
Eh.
Sababu watu walikuwa wananiita Mcoast.
Mcoast.
Yeah, Mcoast.
Nakumbuka pia mimi nikiitwa Mcoast.
Yeah.
Wanaitwa Mcoast.
Mcoast.
Watu wametoka Mombasani.
Hawajui Voi wapi wapi.
Hawajui Voi tuko mbali na bahari.
Wakisikia tu accent, huyu ni Mcoast. So mimi nikawa pale Thika Technical, nikapanda kutoka nikiwa first year.
Ndio. Eh.
Nikaingia kwa drama. Tumeenda mpaka drama Kisumu, tumekuja Mombasa drama, nationals tumeenda nikiwa drama. So talanta ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu.
Mm.
So nikiwa shuleni bado kuanzisha na usanii, na pia nishauza viatu.
Msanii.
Naenda Gikomba asubuhi, naokota viatu pale, naziuza online ama nazileta Voi kama Jumaa, na collect kama kwa mwezi na collect kila siku narauka na collect viatu pia mbili pia tatu. Ikifika mwisho wa mwezi nakuja Voi nauza viatu.
Mm.
So napiga talanta pia.
We, maisha kweli ni safari na hakuna kitu rahisi.
Hakuna kitu rahisi bro.
Hakuna kitu rahisi. Kwa hivyo tuseme talanta yako ilianzia mbali sana.
Yaani kuhusu talanta, mimi nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naelezwa na mamangu kanisani pale kwetu.
Ndio. Mm.
Mimi nimeshiriki Full Gospel hii kwa hapa town hapo kiwanjani opposite.
Na kiwanjani hapo juu hiyo kubwa hiyo.
Yeah. Nikiwa mdogo pastor alikuwa anahubiri, mimi naenda nampokonya mic.
Kijana anapokonya Pastor Mike, eh?
Bishop wangu sana Philip Kamau, Sunday school pale nimesomea. So nilikuwa nile pastor anahubiri naenda pale mbele kwa jukwaa.
Mm.
Na act kama nahubiri, yeah.
We,
So talanta imeanzia mbali.
talanta imeanzia mbali. Na wewe uko specifically wapi katika which type of talent?
Mimi for now naweza sema niko kwa content creating.
Mm.
Content creating inahusisha comedy, inahusisha content za kuelimisha, inahusisha content ambazo ni za kijamii.
Mm.
So mimi niko katika content creating, sababu nikisema mimi ni comedian nitakuwa na jilimit na vitu zingine. So mimi ni content creator. Juu nafanya film pia, nafanya acting. Yeah.
Ndio, na unajua nimekuona ukifanya vitu mingi sana na breakthrough yako katika comedy ni wapi hasa?
Breakthrough yangu mimi sitadanganya.
Mm.
Ilikuja, nimeng'ang'ana sana industry. Ilikuja ile rasmi. Kuna wakati 2016 niliweza kushinda best supporting actor feature film ambayo ilikuwa ni Riverwood Awards, nikiwa kwa ile group ya Wafuasi Theatre Group, the current Vigogo Media, wakati huo si ndio tulikuwa wafuasi.
Mm. Yeah.
Niliweza kushinda best supporting character kwa hiyo filamu na nikapata award, na hiyo ikaweza kunipandisha katika ngazi hapa na pale, nikapiga interview Y254 KBC. Lakini ile rasmi kabisa ni hivi majuzi 2014 niliweza kuingia katika kipindi cha Beki pale, yeah, Beki ya nikiwa daktari pale.
Mm. Beki ukiwa daktari, Daktari Wiremesh.
Daktari Wiremesh pale.
Kaka ulikuwa unatesa pale hizo enzi. Ndio.
Nilikuwa daktari Wiremesh.
Hebu tuambie kwanza uliingiaingiaje pale Jiffy Pictures ukaingia katika kipindi ya Beki?
Kusema kweli kuna kakangu mmoja.
Ndio.
Wajua ukiwa katika hizo hali za kung'ang'ana huku na huku, nang'ang'ana na talanta, kutokea mtu mmoja anaitwa Athanas Mbele.
Yeah.
Athanas Mbele hizo enzi alikuwa na kampuni yake inaitwa White Gold. Alikuwa anatengeneza yogurt, ana dairy farm, mambo ya kilimo. So akatokea anatafuta mtu wa kumfanyia marketing.
Mm.
Taita Taveta, ametoka Nairobi, Yeye ni mtu wa Taita Taveta lakini hajui nani atamfanya marketing.
Ndio.
So katika zile alipeleka, kila mtu akipigia mtu anamwambia Wiremesh, kuna kijana anaitwa Wiremesh, kuna kijana anaitwa Wiremesh. Ndio tukaweza kukutana naye rasmi, nikamfanyia advertisement yangu ya kwanza.
Mm.
Ya pili, ya kwanza ilikuwa ni Zahara Cosmetics.
Mm.
Salute sana kwa Ambrose Mazina, najua utawatch interview. Zahara ndo aliniamini mara ya kwanza, lakini so hata nasa akanipatia kazi, nikamchapia advertisement. Kumbuka hiyo time bado hatuko advance. Ni ile unavaa makoti, unachukua ile yogurt, unaramba, unafanya ujinga tu.
Upo ni tu ya simu tu makoti. Unafanya vitu.
But ujinga unalipa.
Eh.
Akanilipa, nakumbuka alinilipa 10,000. Advert yangu ya kwanza ya Athanas Mbele ya.
Advert ya kwanza.
Alipatia 10,000 na nilishoot na simu. Lakini watu wakaipenda.
Ika flow.
Sababu ilikuwa ni jambo jipya. Ile kiukweli kusema mimi ndo nimeanzisha mambo ya advertisement Taita Taveta.
Mm.
Alikuwa hayapo. Alikuwa hayapo. So kila mtu alikuwa anaona like ile kitu tunaona kwa TV, kumbe kuna mtu anaweza fanya hapa nyumbani.
Kumbe kuna mtu anaweza fanya hapa live kwa ground nyumbani.
Life program.
Eh.
So tukajua na Athanas kidogo kidogo tukashikana, tukaja tukapoteana aliposhikwa na ugonjwa wa kidney. Akakuwa haiwezi kunisupport tena. Lakini tulikuwa tunamuombea na Mungu tumzidishia tu neema. Aliposimama tu akasema shukrani ambayo naweza kupatia ndugu yangu kunishikilia na katika wakati wangu mgumu wote, mimi nitakutafutia Sasa hiyo hajaniambia nafanya wapi.
Mahali. Mm.
Tangu hizo siku tunang'ang'ana, mimi najua ni mtu anakuanga Nairobi, anakuja tunapiga vitu.
Yeah.
Ndio bana akaniambia nitumie vitu zako, nikamtumia mara ya kwanza, mwezi wa kwanza. Namuuliza bro, vipi bwana wewe si uniambia uko Citizen? Mimi nataka kuonekana kwa TV, nataka kuonekana kwa TV.
Nataka uonekane kwa TV.
Tukamaliza karibu miezi 6. 2023 yote.
Mm.
Tukisumbuana, mpaka mimi nika give up, nikamwambia bro bana mimi bana mimi hata sitaki mambo yako. Wewe unaniambia uko kwa TV na mimi sionekani kwa TV.
Nataka nionekane kwa TV kubwa, Citizen TV.
Kumbe zile video nilikuwa nafanya na akitumana juu sawa ako Jiffy Pictures, lakini hazipeleka tu mtu juu ni mtu.
Mm. Ni mtu tu.
Lazima watu waone talanta yako juu ile kitu inaenda national. Ni kitu ya national TV.
Yeah.
So siku give up, nikakuwa tu nikifanya kali namtumia, nikifanya kali. Ndio wakati mmoja nikapigiwa simu na director wa Jiffy Pictures, anaitwa Mfalme, akaniambia, "Hey bro, wewe ndio fulani fulani. Kuna script tunakutumia, wewe utakuwa daktari kwa Beki, utakuwa daktari wa Lex na Trisha na unahitajika Nairobi." Bro, wacha nikwambie.
Ulijisikiaje hiyo siku?
Kwanza nilipopigia simu, nikauliza, nikampigia nikamwambia, "Hey bro, nimepigiwa na mtu ni scam ama inakuwaje?"
Eh. Inakuwaje? Eh.
Sikuwa na fair bro. Na sikutaka kumpigia. Wajua vijana wengi, mtu akikusaidia, akikuelevate, unataka akusaidie kila kitu.
Mm.
Na huwa ndo watu wengi hufelia. Nikafikiria mahesabu. Nitatoa wapi pesa? Nikasema niko radhi nikope, najua nikienda Citizen nikiona kwa TV, hata yule nimemkopa ataniachia, atasema ai.
Huyu kijana wetu.
So nilipigiwa Friday, nikaambiwa Monday unafaa uwe on set.
Mm.
Mimi sikudanganya bro. Hiyo Friday sikuenda kazi. Naona labda nikienda nitagongwa, nikipeleka pikipiki nitaanguka.
Eh. Unajilinda. Eh, umekuwa gold eh?
Kula nilikula nyumbani, sitaki nikule hotelini niharishe.
Eh.
Sitaki. Ikabidi nijipikie chakula nyumbani, nikakula chakula changu vizuri. Nikasema sitangoja Monday.
Mm.
Sitangoja Monday.
Utoke
Nikatoka hiyo Saturday asubuhi na SGR.
Saturday.
Nikapanda Nairobi, rafiki yangu yuko pale na wana familia. Nikalala huko ndo Monday niamke niko fresh. Sikungoja ati nipande Sunday usiku.
Eh.
Monday nikaenda. Kwenda mara yangu ya kwanza sawa, nyumbani mimi ni star, lakini kule nimekutana na mastar.
Mm.
Kwanza nikamwona Trisha.
Mabingwa. Eh. Ulikuwa unamuona kwa mtandao?
Unajua nikamwona Junior.
Junior.
Nikamwona Pupa. Trisha kwanza, Trisha jua ndo alikuwa ametrend sana.
Eh.
Namwangalia mimi nataka kuconfirm hii kitu ni ya plastic kama ni
Wewe. Kumbe ni real. Unaona kitu ni real.
Kwanza ndo baadaye sitawadanganya Trisha tulibond ile siku ya kwanza. Nilipoingia tu kwa set, aliona mimi ni mwoga sana, nakaa peke yangu najificha ficha.
Concept.
Unajua unaona mastaa kina Amel.
Eh. Watu ni wapya, wewe mwenyewe ni mgeni, hujazoeana nao, hujui.
Nashindwa script nimeishika lakini lines zinapotea.
Eh.
Tukaenda pale Trisha, nikajaribu shot ya kwanza. Nakumbuka scene ya kwanza ilikuwa ni ile nikimbembeleza Amelia kama mtoto wake atakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
We, nilirejelea mara tatu.
Mpaka director akasema, "Cool down bro, najua ni mchecheto, unataka kwanza una act na mastaa nini." Trisha akanivuta kando, tukarehearse na script mpaka nikaona, ah, kumbe it's a normal thing. Nikachapa episode ya kwanza, ya pili, mpaka kupiga episode 13. Nikapiga hizo 13 na ndo hapo nikalipuka yani. Nilikuwaga. So imaanishi you have to fight. Hakuna mtu anatokaga ameanza eti hivi ghafla. Lazima una story. There's a story behind every successful.
Una story behind everything.
Yeah.
We unajua mimi nilikuona nikashangaa Wiremesh. Kwanza mara kwanza nilikuwa kabla uingie beki nilikuwa sikujui, but nilipokuja Voi ndo nikajua Dr. Wiremesh ni nani, nikaanza kuresearch kidogo kidogo, tukapatana.
Yeah.
I think the first time meeting me, unakumbuka ni lini?
I think tulikutana wapi? Kule tukiwa launching ya movie.
Launching ya Ngole Yangu.
Yeah, Angola.
That's the first time tulimeet. Na kando na kuingia Citizen, how was the reaction of the, did you meet kina Lulu Hassan, kina Rashid, the whole team of Jiffy Pictures ikoaje?
Yeah. Yeah. Kitu nitawaambia pale juu. Ukiwa huku chini ndo unaonanga uko juu. Ni kugumu. Lakini these people are very like first time sasa ni meet. Nikiwa sasa nimeshaenda Nairobi na shoot, I stayed there like 2 weeks. Lulu Hassan very humble. Rashid Abdallah very humble. As long tu unafanya what is supposed to be done.
What is supposed to be done?
These people are very humble. Tuko tunakula pamoja, tunakaa pamoja.
Kwa hivyo kwa set walikuwa wanakuja?
Yeah, they come because Lulu Hassan ndio executive producer. So lazima akuje pale aone set vile naenda.
Producer.
And so humble, huwezi expect, na hata ukikosea wanajua hakuna mtu perfect. Unarekebishwa na mnaendelea na set.
We, na sasa baada ya hapo kuna wakati nilikuona wakati Jiffy Pictures walikuwa wanazindua Noma. Noma series nilikuwa na kucheza pale Nairobi katika ile launching.
Yeah, so yeah, nilipoingia pale ile kujituma nilijituma. Ile kujituma nilijituma. Watu ambao wameshika mkono kina Athanas Mbele. Sasa nimeshikana na kina Lulu, kina Rashid Abdalla. So kwa kuwa kilaunch kipindi yao mpya inaitwa Noma, wakaniambia na wakanialika niende kama influencer wa Noma.
Noma.
Mimi nilikuwa influencer wa Noma. Niende kuinfluence, kupost.
Influence people.
Juu waliona marketing strategy, mimi sikudanganya. Mimi nilienda kama extra. Episode 13 tu. So ilikuwa mimi ni kama extra.
Kama extra.
Juu niliingia wakati kipindi kinaenda kuisha.
Kipindi iko katikati inaishaisha.
So wakaona ile ikiwa ujamaa ameingia kama extra na ame market viewership.
Amepiga kazi vizuri.
Wajua walikuwa wanaangalia viewership. Kwa mfano wachukue msanii Mombasa, wanaangalia huyo msanii analeta viewership ngapi.
Si kuchukuliwa tu.
Sikuchukuliwa.
Followers ni muhimu.
Yeah, numbers.
Kwa hivyo tuseme what saizi na what matters sana the numbers.
Yeah, they want to see.
Ukiwa unafanya kazi content na numbers.
Yeah, na numbers. So wakaangalia viewership yangu wakati ile niko back. Ile siku niko kwa episode hivi. Bro, mimi nilikuwa na share kwa group za matanga. Naambia leo nitakuwa Citizen.
Leo nitakuwa hapo views zinapanda.
So kule kwa ukiangalia katika ile mitambo yao wanaona Taita Taveta watu wana view huyu kijana akiwa. So that's why wakati tunazindua Noma pale NTV wakanialika, wakanisimamia transport, wakanisimamia pa kulala na wakanipiga allowance. Shukrani zote kwa Athanas Mbele kwa sababu Athanas Mbele ndo ameniwezesha kusukumana.
Amekuwezesha ukafika pale.
Na pia nishaifanya kazi na Igembe FM, tumefanya na nyinyi, tumefanya filamu ambayo mtazindua karibuni.
Ndio. Ndio. Utazindua karibuni, ndio.
So nashukuru watu wote. Mimi wanasema mimi bila producers, mimi bila, unajua acting ni kitu kingine funny sana. Huwezi fanya peke yako.
Huwezi, yani huwezi.
Mimi bila wewe, mimi bila cameraman, kina Fernandes pale wakaniita, tukapiga filamu ambayo tunangoja itakuwa launched. So hiyo ndio imekuwa story yangu ya kuwa Jiffy pale.
We na umekuwa, tuseme tu umekuwa na kama ni kielelezo. Mtu akisikiza story yako, huyo mtu akikuona hawezi jua yale mambo umeyapitia. Tukionaga mtu kwa TV tunadhani huyu ni tajiri, alienda tu.
We, wacha tu bro. We, mnakumbuka kuna, acha tu niambie ukweli. Siku ile najiwatch ile episode ya kwanza ilikuwa ina run Citizen. Episode ya kwanza kabisa bro, hata sikuwatch. Token yangu ilikuwa imekata.
Uko kwa TV.
Na niko kwa na sina pesa ya token.
Naona pesa toke. Famous but nothing.
Yeah. So ni process ya kulearn. Ikakuwa ni mimi niliwatch, ilibidi niende kuwatch kwa club hapo Wundanyi. Hiyo time nilikuwa Wundanyi.
Nikaenda kwa club.
Mm.
Nako kwenda pale kwa club siku enjoy sababu kila mtu ananiona, ah, ni wewe, ni wewe, ah, wewe ndio huyu.
Ni wewe. Ule jamaa yule pale.
So watu wengi wakanisumbua sana, but nashukuru Mungu, as time goes on, the more it's all about connections.
Mm. Mm.
The more you have connections, the more kuna mtu ana pesa lakini anaishi maisha kama ana pesa because ya connection.
Mm.
Yeah, power of connection.
The power of connection. So wewe umefanya mambo mengi tukiweza kuangalia kazi zako na ni kazi njema ambazo zinaonekana.
Yeah.
Na kuna jambo hapa, networking. Network, umuhimu wa networking ni nini katika industry hii ya comedy?
Networking. Hii industry yetu, wasanii wote wa kuimba wa nini, kama wewe ni msanii, learn to have connections.
Mm.
Mimi sikudanganyi, mimi sahii nimepiga advertisements ambazo hata sijaziona mwenyewe, lakini unalipwa, unaambiwa affiliate, una post link kwa page zako, wewe unalipwa.
Mm.
Si lazima connection, because of connection. Nilipoenda pale hivi, kila mtu, sikusema nimepelekwa na boss hata na eti sana kwa mjeuri. I had to mingle with people pale, nijue ya ujue huyu ni nani, huyu nani.
Everyone.
So mimi ningependa kuambia wasanii wenzangu, ukipata platform, make sure umefanya connection.
Mm.
Connection ina power because imeniwezesha kukutana na watu ambao sikutarajia kwa maisha yangu. Kina Christopher Mwanjala, eh?
Mm.
Nimeweza kunikutanisha na kina Mtalaki, nimeweza kunikutanisha na governor wetu, nimeweza kukutana na wabunge wote wa Taita Taveta, nimeweza kukutana nao. Ni watu tuna interact because of that connection, na inafunguanga milango mingi sana.
Mm.
Yeah.
Ndio, connection inafunguaga milango mingi. Na tukiangalia sanaa katika kaunti ya Taita Taveta, ni nini kinarudisha sanaa nyuma katika kaunti ya Taita Taveta?
Kusema kweli Taita Taveta tuna talanta kubwa sana. Na leo mimi nitakuwa muwazi, sitaficha maovu yote na sitaogopa any contradiction because tumefight our way from the bottom to the top.
Mm. Mm.
Tunang'ang'ana, bado hatujafika. Mimi bado sijafika. Mimi aim yangu ni kwamba ile siku nitafika, ile siku nitaona kuna wasanii, niko na wasanii kama 10 nimeshika mkono, nimeenda nao mahali. Lakini Taita Taveta kwanza tunaanzia kufeli katika uongozi.
Mm.
Uongozi haujawahi tambua talanta. Uongozi nikimaanisha nani? Watu ambao wamepatiwa department husika hawahusiani kabisa na talanta. Sitaficha kwamba hii department ambayo iko talent, waziri huyu, waziri yuko, waziri imegawanywa sijui culture na nini, waziri Mtungi na waziri Shue na kina madirector hao wote hawafanyi chochote katika talanta yetu.
Mm.
Lakini hatuwalaumu. Mimi kwanza nimesoma, nimelearn, sitawalaumu because ukilaumu mjinga utakuwa mjinga.
Mm.
Umesikia? Mimi nimeamua kwamba labda wao kwao wako sawa, wanafanya vile inastahili.
Mm.
So mimi nikaamua kwamba mimi personally, mimi huwa nang'ang'ana kivyangu, sijai taka kusapotiwa na wao because hawajai support. Hata event zao sitakagi eti nijipeleke, siwezi jipeleka because wanajua kuna wasanii hawa na hawa, lakini wametupuuzia.
Kwani tuseme ni kutojua ama nini inaendelea?
Kiukweli wao si kutojua, ni kwamba wanaona hatuna umuhimu.
Eh.
Wamewekelea sports kwamba mpira ndio kitalanta, football ndio talanta.
Football.
Sawa, ni talanta, lakini kuna talanta zingine.
Mm.
Mimi ningependa kuwapatia tu changamoto viongozi. Nyinyi endeleeni hivyo, na nyinyi kumbukeni mko kazi. Na bala mshikilie kazi muweze kutengeneza kazi, wanaharibu kazi. Sababu kosa kutusupport, sisi hatutawa support. Hiyo ndio kauli yangu.
Mm.
Na nikiwa the president of TikTokers, nikiwa
But then wewe ni president.
yeah, Taita Taveta, yeah.
I'm interviewing a president of TikTokers in Taita Taveta.
Na content creator, nikiwa president, ile siku nitaamka tu, sijai tukana kiongozi, sijai ongea vibaya kuhusu kiongozi yote, lakini ile siku tutabadilika, tunaangalia tu.
Eh.
Tunaangalia, ile siku tutabadilika, tutoe kauli. Wasanii wadogo labda wanangoja tutoe kauli, hatujaitoa.
Mm.
Lakini karibuni tutatoa kauli na hamtakaa na amani. Kuna ile group ambayo inatoa kauli, wanapewa 1000, wanatukana huyu, kesho wanapewa 1000, wanatukana yule.
Eh.
Sisi si hivyo. Sisi kama maandamano tulifanya yale ya Gen Z na tukaiongoza vizuri na kuwa successful.
Mm.
Ile siku tutaamua. Au viongozi nadhani ofisi itakuwa inadunga moto.
Viongozi.
Hizo viti zao wameketia.
Mm. Na nimeweza kuangalia sana kaunti ya Taita Taveta iko na wasanii wengi ambao wanafanya vitu vingi sana, lakini kutambulika katika event inakuwa ngumu. Unaona tatizo ni wasanii hawajimarket ama ni hawa wanasiasa hawataki yaone Nyinyi.
Mimi ningependa kusema hivi, wasanii wa Taita Taveta wanajituma sana.
Mm.
Hakuna msanii ajitume. Kama wewe pia mwanahabari mnajituma sana. Kama Ighembe FM sasa hii imeshika kushika na mnafanya juhudi zote kwa nguvu zenu, lakini sijaona mmetambuliwa mahali, hamjaitwa hata function ya government ya Taita Taveta muweze kufanya live.
Mm. Mm.
Wangekuwa nashika, kuna TV nyingi za kwenda live, mngekuwa nashika event, wakija Voi wanajua kuna group hii wanaisupport, wakienda Taveta kuna group hii, wakienda wanaita wasanii hivi.
Ni support.
Me I think ni wale wameamua kwamba zile pesa zetu zilizotengwa kisheria waweze kuzikula tu, na mwisho wao wote unakutanga na magonjwa, sikudanganyi, because lalama zetu haziwezi enda bure.
Mm. Mm.
Unakuta huyu sijui nani ako na sukari, huyu sijui ako na sijui nini, mtoto wake ni zuzu, sijui mtoto, sababu ya zile la sababu ile pesa imewekwa mgao wa wasanii. Wasanii wana struggle hapa nje. Kuna wasanii hata bro wameacha talanta. Kuna wasanii wakali. Kuna wasanii ambao wanajituma. Ningesema tu wazi kwamba ni viongozi wabadilike.
Ndio, viongozi wabadilike. Unajua kuna ule mtu ambaye anaketi anajiuliza, hivi Wiremesh, hizi skits unafanya, hizi comedy unafanya, unazifanyaje? How do you come up with that idea? Unazitengenezaje? Hebu tuelezee hiyo safari unafanyaje?
Skit inalingana na current zile skit zangu mimi hufanya kulingana na wanajamii.
Mm.
That's why nimekuwa irrelevant kwa game.
Ndio.
Sijaipotea kwa game because nafanyanga na vitu current. Kitu ambayo ina trend nafanya. Alafu kitu moja nilijua, situkani viongozi mimi. Sijawahi ingilia viongozi. Mimi hujifanyia kazi yangu. Naweza kaa nimeketi tu idea ikakuja. Mimi kila kitu naonanga ni opportunity.
Mm.
Kila kitu ki happen naonanga ni opportunity. That's why unaona kuna zingine nageuza sauti naongea kama gavana aliyetoka, gavana aliyoko.
Mm.
Zingine nafanya vitu ambazo zina happen, unazisikia zimetrend, nafanya. Zingine nazilearn kupitia mimi mwenyewe, zingine nazilearn kupitia nyinyi, kupitia matukio ambayo yanatukia kila siku katika jamii.
Ndio.
Yeah.
We, na kuna mtu anakushoot ama unajishoot wewe mwenyewe?
Ayo, no, niko na team.
Mm.
Niko na team yangu, niko na group inajiita Lukundo Creatives.
Kwanza tuelezee Lukundo Creatives ni nini?
Lukundo Creatives ni, sisemi ni group, ni production company ambayo imekutana vijana. Tumekutana, kuna videographer, kuna msee wa editing na kuna mimi wa skit.
Mm.
Tuko watu wanne wale ambao tuna run hii Lukundo Creatives.
Mm.
Alafu kuna ile team sasa na kuna watu ambao tuna act nao.
Mm.
Tuko kama 15. Leo naweza amua tu nimepata idea inahitaji watu wawili. Najua kuna mtu fulani na fulani namuita. Ni kampani ambayo tunafanya filamu.
Mm.
Na documentary yetu ya kwanza tumeweza kuishoot. Nitakuwa naiachilia siku ya Friday ambayo inakuja.
Next Friday ama
Walking in a Sister Home, our first production.
mm.
Tuliweza kuzunguka kwa masista tu tuweze kujua masista ni kina nani.
Au watawa.
Ya watawa.
Mm.
Tuliweza kufanya hiyo, ndo project yetu ya kwanza. Tunafanya documentaries, tunafanya weddings, tuna shoot kila kitu.
Mm. Ndio. Na hii mambo ya usanii, kuna specific people ambao wanafaa kuwa kwa usanii? Is it only talent that is driving people kuwa kwa usanii?
No, kuna watu wana talent na kuna watu wana passion na kuna watu wanataka kujua.
Mm.
So zote huwa tuna accommodate. Zote talent ina accommodate anything because kuna msee hana talent ya kuact, ni mwimbaji. Ana talent ya uimbaji lakini ana confidence.
Mm.
Ukimpatia script atashika lines. No. Kama wewe unaweza kupatia script ya mchawi.
Umechaguaje hiyo?
Wajua itakuwa funny kwa nini?
Eh,
Wachawi wengi ni weusi. Alafu wewe tupatie script.
mweupe. Mchawi mweupe.
So inalingana na script na vile imekuja ndio tunapatiana characters.
Eh, mm. Vile inakuja ndio mnapatiana character.
Yeah.
Na tukiangalia usanii, unajua usanii si kitu rahisi venye watu wanafikiria.
Yeah.
Hizi advert, how do you get an advert to advertise?
Advertisements ni numbers. Advertisements mimi zangu zote zile nimefanyia Glassword, nimefanyia Siandai, nimefanyia makampuni mengi sana hapa Taita Taveta.
Mm.
Na ile moja nishaifanya major ilikuwa ni ya Orchard Valley, ile Peptan juice yao ile.
Mm.
Hiyo ndio nishaifanya project kubwa nikiwa Nairobi. Niliitwa Nairobi Nikapia tu hata ile print inaitwa print, nikapia tu na nikapata pesa poa sana.
Mm.
But huku locally watu wanaangalia numbers. Wanasema na traffic ya page zako.
Mm.
Kuna wasanii wengi wanafeli. Unakuta msanii ni mkali lakini hana Facebook
By the way, kwa social media,
ya social media, hana TikTok, hajitumi. Yani yeye ni msanii tu anasemanga mimi ni mkali naimba, lakini hizo askumi.
unajua mtu anajiuliza, unaniambia nijitume. Kujituma ni kufanya nini?
Kujituma.
Nishauliza hiyo swali. Kujituma kufanya nini? Mm.
Kujituma ni kuhakikisha kwamba kama ni video unafanya, kama umeamua ni kuimba, toa nyimbo bro. Kuja na ideas. Sawa, leo nimeimba kuhusu chapati.
Mm.
Chapati milioni na mashini sijui nini. So kuja na idea, uelezee hiyo chapati in details. Kuna ile kwa nini chapati inakuanga na rangi tofauti.
Mm.
Chapati inakuanga na ile brown, white na black.
Mm. Na black.
Kwa nini? Peana details. Kujituma ni kwamba kama vile nafanya content. Mimi sikudanganyi bro. Mimi sijaisema, mimi ni very humble. Sijaisema ati nimekuwa celeb nini. Mimi hufanya content kila siku.
Mm.
Kila siku.
Uko on the move, eh?
Kila siku. Ujui gani itakutoa.
Mm.
Kila siku mimi hupiga content. Kila siku mimi hupiga content. Ndio imeweza kunifanya niweze kustahimili ya mawimbi. Kuna wasanii ambao wakubwa tajika walikuaga, tulikuwa sote, sasa hivi walinyamaza because kila siku kwangu ni jani.
Mm.
Sijaisema nimefika, mimi ni wewe mheshimiwa mzee. Mimi ni kushorodoka. Sasa kushorodoka inatumia kila mahali.
Kila mahali saizi unashorodoka. Na tukiangalia venye saizi unajulikana, kuna venye maisha yako yamebadilika. Unajua saizi wewe ni unasema ni celebrity wataita.
Yeah.
Maisha yako yamebadilika vipi baada ya kujulikana?
Maisha yamebadilika because when you have connections, things change.
Mm.
Many people want to connect with you to sell their products. So katika ile process ndio unajikuta umeanza kupanda kidogo, unakuta uko unaishi kwa single room, umeenda bed sitter, umeenda one bedroom, unakuta ulikuwa unatembea kama ngamia.
Mm. Nimeweka ngamia.
Unatembea kama ngamia, umenunua kabike kako kidogo, unajikuta umeanza kuchange, unaanza kuona progress.
Mm. Progress ndio.
Na wasanii wengi ukosea, pesa ukuja. Kama mimi nilipoingia beki, mimi nilifungua na kabiashara kangu kadogo, nilifungua kaboutique.
Mm.
Unaona kama pamba hizi nimevaa, nimejivalisha mwenyewe.
Unajivalisha mwenyewe.
Nimejivalisha mwenyewe.
So boutique iko hapa Voi.
Haikuwa hapa Voi.
Advertise kidogo. Advertise kidogo.
Ni advertise.
Advertise kidogo.
Wapendwa bwana, ukitaka kung'ara bwana kama kilole, he bwana, njoo pale soko ya juu bwana, uliza kwa Wiremesh tu bwana. Ukuje pale juu ulize botiki ya Wiremesh ni gani? Tunauza nguo za watoto, za watu wazima, za kila mmoja bwana. He bwana, acha nyamaza. Unajua kufanya advert kwa TV hivi ni pesa mingi. So mnakuja bwana, mnaja mnanipromote bwana, shorodoke pamoja. Iko soko ya juu pale.
Soko juu.
Yeah.
Ndio. Asante sana. Na kwanza ungependa kuwashauri vipi wasanii haswa katika mambo ya social media? Watumie vipi social media haswa TikTok, YouTube, Facebook?
Ningependa kuambia wasanii waweze ku make sure wamefungua hizo social pages zote.
Mm. Mm.
Ukishafungua Facebook, YouTube, TikTok, kila mahali, make sure hujai kosa content. Kama ni msanii wa kuchora, make sure unachora kila siku, una post.
Mm.
Unaweza kuwa na views kidogo, lakini as time goes on, kila mtu anakuwa interested kujua huyu msee alianza hivi, anaelekea hivi, anafanya nini. Ningependa kuadvise wasanii huko nje muweze kutumia social media vizuri. Kwanza sasa hii ni Facebook na TikTok ndio ambayo sasa hii hakuna mtu paka mama soko, paka nyanya kule vijijini.
Mm. Ako TikTok.
TikTok bwana. He bwana, na tap tap bwana, na tap tap bwana.
Bwana, tap tap. Eh?
Unakutana nyanya mananio zinaungua huku bwana, na tap tap bwana, na tap tap.
Mm.
So bwana, akitap tap bwana.
Anasheda msara bwana kitap tap bwana.
So ningependa kuambia wasanii, jitume kwa social media. Usione haya, post chochote. Post vile uko. Mimi ukiangalia video zangu zile kitambo, I was doing them vile ziko.
Mm.
Be real with yourself. Msianze kuforge maisha. Kuna wasanii wengi hapa wanaforge maisha. Taita Taveta. Unakuta msanii hata hajatoka anajifanya sijui nini, anaishi maisha ya shida kwa video iko sawa.
Yeah. Lakini kwa ground
Lakini huku vile wengine sitawataja tu. Wengine paka wanafugwa.
inabidi wafugwe.
We utakati.
Aya, tukiangalia how can you be consistent in content production?
Ni kujua who you are reaching. What message are you delivering?
Which class of people do you want to tell your story?
Mm.
Because content creation is all about telling a story. Mi ni Wiremesh. I want to tell a story so that people wasikuwe na stress. Mtu tu akisikia, mazee na stress, anaingia kwa simu yake, anaenda kwa Dr. Wiremesh.
Mm.
So you come up with an idea. Usikuwe tu wewe unafanya content tu like hujui unafanya nini. Hujui inafaa reach nani. So lazima ukuwe na malengo na
Na wewe kama Wiremesh una mipango gani katika maisha yako ya usanii?
Mimi katika maisha yangu ya usanii ningependa kwamba niweze kufika mahali ambapo nitaona nimeweza kuemploy. Kuna vitu tunafanya kama sasa hii nimeweza, kuna vijana kama watano kupitia usanii, kupitia connection nimewatafutia kazi.
Mm.
Na sijai post hata sasa hivi siwezi pataje, but kuna vijana watu wanakuamini tu, wanaona mtu huyu Wiremesh nikimwambia post ama nitafutie mtu fulani kazini hivi ataza.
Mm. Mm.
Kuna vijana kama watano sasa hizi nikihesabu idadi yao nimeweza kuweza kuwa support, wamepata kazi through ile connection.
Mm.
Yeah.
Ndio, umeweza kusema mambo mengi sana kuhusiana na usanii na your advice to those who are upcoming artists.
Advice yangu, kabla sijasema advice yangu, in the next near future mnataka kuanzisha production, eh?
Mm.
Tuna script nimetengeneza, hata wewe nitakuita Timu Ighembe mnisupport tuweze na script.
Asante. Asante. Mm.
Nataka tuweze kufanya film. Vitu tunaziona kwa TV Nairobi tunafaa tuzianze. Nataka kuanzisha YouTube channel ya talents ya kufanya short films, series huku huku nyumbani.
Mm.
Tunatumia majengo ya huku huku, tunafuata wanabiashara wa huku huku, na wanabiashara tukuja mtu support, because katika ile support unatusupport na pia una gain clients.
Mm.
Advice yangu kwa vijana, msipende za bure. Msikuwe vijana wa kuombaomba.
Mm-hmm.
Kuna wasanii hapa nje wanatuaibisha. Wasanii wanaombaomba sana, kila kitu ni kuomba. Kila kitu ni kuomba. Wasanii mwache kuombaomba sana.
Wanaomba kina nani?
Wanaomba paka mashabiki.
Eh? Pesa yao inaenda wapi? Ni kutojipanga ama?
Wameamua kwamba si kutokujipanga, ni tabia ya mtu.
Mm.
Ameamua kwamba yeye yule usanii anauchukulia kama ni kitega uchumi. Unajulikana kidogo na usanii.
Eh.
Mimi ningependa ku advise wasanii. Usanii kuna time unaisha. Fame huisha. Kila usanii ni seasonal.
Mm.
Na wakati uko katika ile season yako, make sure umeutilize vizuri. Make sure kama umepata tu pesa, make sure umefungua tu vitu side hustle. Ndio ile siku usanii utaisha, ile fame itaisha, bado ukuwe mnastahimili.
Mm.
Kama mfano mzuri ni dadangu Nyota Ndogo.
Mstahimili
Nyota Ndogo ameremain kwa game kuanzia nikiwa mdogo.
mpaka sasa.
Nimeweza, Nyota Ndogo tumefanya naye content. Mtu nilikuwa najua huyu sita, yani ni mtu icon, ni legend wetu wa Kenya, sita tu Kenya.
Mm.
Lakini ameweza kumanuva kwa hii game because alipokuwa katika ile fame yake aliweza kufikiria biashara, aliweza kufanya nini. Ndio maana mpaka sasa Nyota Ndogo ni star na bado yuko very active kwa social media.
Mm.
So ningependa ku advise wasanii muweze kutia bidii, mpunguze kuomba, mpunguze kulalamikia county government, mwache kutegemea county government. Kwanza mimi ningewaambia tu kweli. Mimi tafuta evidence. Hakuna mimi I don't beg because I believe in my talent.
Mm.
Afadhali nifanye video 10, najua kuna mwanabiashara nitamfuata pale. Ile consistency yangu mpaka mwenyewe ananiambia, "Hey, uko na numbers bro, nifanyie ka advert shika 5,000, nifanyie ka advert," unazidi kugrow. So ningependa na kumuomba Mungu. Wasanii wengi wameacha kumuomba Mungu.
Mm.
Wana believe kwamba sherehe, piga sherehe zako lakini Mungu mweke mbele katika kila kitu. Na wasanii waache kuomba sana.
Unajua kuna swali nilikuulizaga. Why is it that ukikuja Taita Taveta, these are top comedians au wasanii wakubwa wako aligned to mwanasiasa fulani. Ukiangalia katika their social media pages, they are posting a certain politician amefanya hivi. What is the problem?
Problem ni kwamba hawajielewi.
Eh?
For example mimi political, hata wewe nadhani umenifuatilia, umeangalia kwa page zangu.
Mm.
Mimi sina mrengo mmoja. Na mimi yani mimi niko katikati. Because nikiamua kukusupport wewe, kwa mfano Gabriel, wewe ni governor, Fernandes ni aspirant, Wewe uko na fans wako na uko na fans wako.
Mm.
Mimi ni msanii, nahitaji mafans wenu wote.
Wote.
So nikiamua na kufana wewe, utaluze wale wengine.
Utalose. Utalose kwingine.
So it's a matter of sawa, itafikanga time ile siku kampeni imechacha, unaamua kufa gari kufa dereva na maslahi.
Ushapiga mizani zako ukaangalia hapa, naenda hapa.
Unakuta sasa wasanii wengi hawasapotiwi kwa nini? Leo ako na huyu, huyu akimpatia 1000 anahama kwa huyu, huyu akimwongeza 500 juu 1500 anahama kwa huyu. Unakuta msanii unakuwa irrelevant. Kuna group ilikuwa ndo kusema Taita Taveta. Sijashada ya mtu.
Mimi sijataja, but nimeona wanasiasa wengi Taita wameharibiwa na siasa.
Wasanii wengi.
Nimeona hiyo ni kitu ambayo nimechunguza pages, nikachunguza for the period imekaa Taita, nimeona politics zimeingia. Unajua ile pesa kidogo unapewa na mwanasiasa inakupumbaza.
Mimi sijaitukana mtu. Kwa sababu gani? Mtu hata akija akinipatia 1000 namwambia sasa hii 1000 yako inaharibia reputation yangu. You know, kujenga brand ni nini? Yaani ndio uje usikie kushorodoka, usikie Wiremesh. Nimetoka huko chini na kuiharibu sekunde moja
Ni sekunde moja tu na inaisha.
na inaisha na unakuwa umesaulika. So wasanii jamani, mwache kutumika na wanasiasa. Na kama mwanasiasa anataka kuja kuketi naye kwa meza, tengeneza MOU, mwambie mimi nakusupport, si ukiingia sasa hii tapata hii na hii na hii, sawa.
Saizi
Mimi mwanasiasa akinifuata akiniambia mimi Wiremesh bwana nataka ukufe na mimi, na mimi nakwambia kufa na mimi sasa hii. Si mambo ya kungoja eti juu ukiingia.
you ink a deal in writing.
Tumeshatumiwa mimi kwanza nimetumiwa sana. Hizo enzi nilikuwa ndo bado nakuwa. Lakini sasa hii lazima tuketi tupange mikakati.
Mkakati. Bila shaka unajua, naona muda wetu unatupa kisogo tukielekea kumalizia, lakini niko na quick fire rapid questions. Rapid questions kidogo za msanii. Msanii unayempenda zaidi ni nani?
Taita Taveta.
Tuanze na Taita afu tuende kote.
Msanii ambaye mimi hunishika na nyimbo zake, Subiri J.
Subiri Je.
Subiri J, ile nyimbo yake utajiri wa kwanza kumjua ni Mungu. That song bro, wewe inani inspire sana. Mpaka nyimbo zake ndio ringtone zangu. Subiri J huku nyumbani.
Ndio.
Tukipanda juu national, msanii ambaye anani inspire sana ni itwaje, Njugush.
Njugush, eh?
Njugush. Njugush anani inspire kwa nini? Amemfika huko juu lakini anafanya vitu tofauti. Ako na matatu, ako na biashara. Mimi hufollow footsteps zake because na hana scandal. That guy is just there to make things work.
But hiyo ni example that kama msanii usitegemee usanii peke yake.
Yeah.
Msanii peke yake haitakulipa.
Kuna wasanii huku nje nawajua.
Tunaimba tu ama unafanya comedy, uongo.
Uongo. Lazima uwe na vitu za kusupport.
Vitu za kusupport.
Yeah.
Bila shaka. Na tukiangalia nyimbo zako tatu ambazo unazipenda zaidi ni gani?
Sasa hii kuna hii ya wapendwa muziki.
Upendo.
Inaimbaje ile amefanya.
Amefanya.
Ona amefanya.
Na ya Mungu.
Alafu kuna ya pili. Ya pili ni ya itwaje huyu? Be Classic. Kuna nyimbo yake pale ya 006.
The Classic 006.
Kuna nyimbo yake huwa anaicheza playlist yangu nikiamka kwa nyumba lazima icheze. Moyo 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 ya Be Classic. Alafu ya tatu kuna hii ya gospel ya itwaje huyu Garden Angel. Itwaje hiyo nyimbo?
Funga mdomo.
Funga mdomo. Wewe ni nice mbaya sana.
Asante sana. Hapo umegonga ndipo. Kitu kimoja ambacho watu hawakijui kukuhusu wewe ni kipi?
Kitu kimoja ambacho watu hawajui kunihusu. Mimi ni mwombaji sana.
Wewe unaomba sana.
Mbaya sana. Bro, mimi huomba hata nikiwa natembea because I believe Mungu. Sisi tumezaliwa katika familia si zile eti za kutajika, lakini sisi tumeletea familia zetu jina. So Mungu huwa mimi ni mwombaji bro. Mi hukaa nikaomba hata usiku nikaamua leo saa 8, kila saa 8 mi huomba. When they so cool, naamka naomba. Yeah.
Well, that's good, that's good. Unapenda kufanya kazi za wasanii gani wa muhimu nchini au kimataifa?
Kwanza ule icon wangu ningependa kufanya naye kazi ni Crazy Kennar ama Eric Omondi.
Eric Omondi kabisa.
Eric Omondi baadaye, mimi ni version Eric Omondi Taita Taveta because advertisements, ushaona ile advertisements zake vile uzifanya. Ah, bwana ni
Kuna ile ya Mobile Spurs, eh?
yeah.
Nakumbuka ile ya Dama Mobile Spurs alipofanya iliteka anga kabisa.
Dama. Yeah.
Ndio. Eric Omondi. Na tukimalizia, kuna swali moja hapa. Kuna mtu ambaye alikuwa kuna swali moja. Uko katika mahusiano?
Ah. Yeah, niko katika mahusiano na Mungu.
Wasanii bana. Eh? Uko katika mahusiano?
Niko katika mahusiano na Mungu. Mungu ndo roho yangu. Mungu ananipatia matumaini. Baadaye mimi niko na mtoto. I'm a father. Niko na msichana wa 6 years. Watu mambo vile kuwa I have a daughter. Yeah.
Ndio. Asante sana. Naona tumefikia kikomo cha mahojiano haya. Imekuwa ni mubashara.
Hata mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Nyinyi ni watu wa maana sana because bila nyinyi ile group letu halisongi.
Asante sana. Asante sana kwa kuja. Unajua unafanya kazi njema. Sisi tutaendelea.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie your social media platform zote wa follow.
Watu wangu bwana, if you want to follow me bwana, Dr. Wiremesh kila mahali. Wiremesh Facebook, TikTok, Instagram, mpaka PO Box bwana. Ni kushorodoka.
Na shorodoka.
Hebu sema kushorodoka.
Kushorodoka.
Sema kushorodoka.
Kushorodoka.
Bwana, amazing sana.
Nashorodoka.
So mnifollow kila mahali, sita let down. Yeah, sita let down. Mambo itakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa. So mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi bali kutia kikomo mahojiano haya ambayo nimekuwa mahojiano ya ana kwa ana na msanii tajika kaunti ya Taita Taveta Dr. Wiremesh, ambaye amesema mengi kuhusiana na mambo ya usanii. Kwa hivyo endelea kufuatilia. Jina langu ni Gabriel Mokoma, kwako studio.